Mwandagasya.
Namna Mr. Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Tupo kama tupo, lakini huko tulikuwepo, huko tutokako. Sisi vijana wa Afrika, wazalendo wa Afrika, tulizaliwa Afrika, tunaishi Afrika,
Mm.
Tutafia Afrika, tutazikwa Afrika. Sisi sio Afrika kwa sababu tumezaliwa Afrika, sisi ni wa Afrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yetu. Sikumbuki ni kauli ambayo alizungumza nani katika historia, nadhani ni sijua ni nani kati ya hawa watu watatu, kama sio Haile Selassie,
Ni Kwame Nkrumah.
ni Kwame Nkrumah nadhani.
Mm. Mm.
Yes, ni Kwame Nkrumah ndo alizungumza kauli hiyo. Na Kwame Nkrumah Mwakilembe alioa Misri, alioa wale Waarabu wa pale Misri, kama kudumisha
Mm.
udugu na Maafrika na Afrika, kwa sababu miaka ya 60 na 58, 57 mpaka miaka 63 iliibuka hoja katika baadhi ya wasomi wa Kiafrika kwamba Mwafrika hasa ni nani?
Mm.
Kwa sababu kaskazini mwa Afrika walikuwa wamevamia Wauni.
Mhm.
Wamevamia Wauni kaskazini mwa Afrika, wakasema ile sehemu ya kwao, wakasema kule ni kwao, kule kule ni kwao Mwakilembe.
Mm.
Lakini sasa wakasahau ya kwamba wao ni wavamiaji, tukawapokea. Lakini sasa mambo ya ubaguzi, mambo ya kubaguana, mambo Nkrumah mwenyewe akupenda. Sasa ikaibuka hoja kati ya ni taifa gani la kwanza kupata uhuru bana Afrika.
Mm.
Ilikuwa ukianga unakuta watu wa Misri hawa alipata uhuru miaka 56, wanasema 56 alipata uhuru wake.
Mhm.
56, 56, 52, mapinduzi ya kijeshi 52, 56. Lakini sasa ukiangalia upande wa pili huku Ghana ilikuwa ni 57.
Mm.
Sasa wakasema hapana, Sudani huku wengine ni 922 walipata uhuru wao. Wakasema ni taifa gani ambalo la kwanza la Afrika kupata uhuru? Wakasema ni Misri. Wakasema hapana, Misri kupata uhuru walifanya mapinduzi.
Mhm.
Lakini pia zile Misri sio Afrika. Umeona, wewe ni Waarabu. Sasa ikaibuka hoja kwamba Mwafrika wa kweli ni nani? Afrika wa kweli ni nani? Hata Kwame Nkrumah Osagyefo ndio akaja na hiyo hoja kwamba sisi sio wa Afrika kwa sababu tulizaliwa Afrika. No.
Mm.
Sisi ni wa Afrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yetu. Kauli ambayo alizungumza Osagyefo Kwame Nkrumah, mwenyekiti wa kwanza wa mataifa huru ya Afrika, mwenyekiti wa kwanza wa Pan Africanism na rais wa kwanza barani Afrika, aliyazungumza hayo miaka mingi sana kupita huko nyuma. Kwame Osagyefo Nkrumah. Mwakilembe, kama nilivyokuambia, tumeanza mchakato wa kuwaalika wapenzi wafuatiliaji wetu wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mm.
Tunawaalika wote, na naomba niweke namba hapo, wapige hiyo namba ili wajumuike nasi, sababu mambo ni mengi, muda ni mchache. Namba watapiga ambayo ni 0787 14 52 65, 0787 14 52 65. Mwakilembe, hoja yangu kubwa ni hii hapa mimi.
Mhm. Mm.
Mapinduzi Nigeria pia, mapinduzi Nigeria, babu yako Tinubu
Yeah.
sijui
Tinubu.
unamtaka nani? Anaitwa Ebola Tinubu.
Anaitwa Bola Tinubu.
Bora nikajua ni Ebola, kumbe ni Bola Tinubu.
Eh.
Kweli bora ni Tinubu. Hapo Mwakilembe huyu babu ndo aliyesimamia mchakato mzima wa kuvamia Niger.
Eh.
Kibaraka mzee huyu, mzee ambaye ameingia kwa michongo michongo, amelivalia njuga swala la akimuonaga Macron huwa anacheka cheka huyu mzee, anacheka na keno keno, utafikia amemuona sisi shangazi yake, anacheka cheka.
Mm. Eh.
Sasa huyu mzee ndo amevalia njuga kwamba na Niger ivamiwe.
Eh.
Yaani imagine Nigeria, Niger, Nigeria ni ndugu wale, kama Tanzania na Kenya, umeelewa?
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini huyu mzee yeye amesimamia ukuta kwamba Niger ivamiwe. Yaani mzee ametanguza maslahi ya Ufaransa mbele, alafu maslahi ya Afrika kaweka nyuma yake, yaani nyuma yake yeye.
Mm.
Haki ya Mungu, Tinubu.
Mm.
Tinubu anataka kutuingiza sehemu mbaya si Tinubu.
Aha.
Sasa afu hii Nigeria hii miaka nilikwambia kwa nini Nigeria wanakuwa kimbelembele, nilikwambia.
Eh.
Na nisema kwamba kwamba Nigeria katika mataifa ambayo yanapata msaada mkubwa Afrika, Misri, Kenya, Nigeria, lakini Rusia imejaa pale.
Mm. Mm.
Wakati Tinubu hao ndio wamefunga Boko Haram, hawataki kuwamaliza kwa sababu wanajua wananufaika kupitia Boko Haram.
Eh. Ndio.
Tinubu wewe. Sasa Tinubu Mwakilembe, taarifa ambazo zimekuja Tinubu kipindi yeye Tinubu anashadadia kujifanya anapinga mapinduzi nchini Niger, yeye mwenyewe pia wakati katika nchi yake 40% ya wananchi wake hawana maji safi na salama, 40% ya wananchi wake hawana umeme, wanatumia vibatari, giza nene, Boko Haram, rushwa, mambo ni mengi ndani ya Nigeria. Anashadadia mapinduzi ya mwenzake, anamlaani yeye mwenyewe pia tupu tupu. Tupu tupu.
Kupinduliwa.
Wampindue miguu juu kichwa chini, kichwa kikubwa afu akili za mende, huyu mzee wako.
Mm.
Kwa nini hawajampindua sasa Mwakilembe?
Aha.
Yaani unaambiwa yaani tupu tupu. Hata leo tarehe 10 na ngapi leo? 10 na ngapi?
Leo 12.
Tarehe 12 leo Mwakilembe kulikuwa na kikao cha ECOWAS.
Mm.
Wanakaa vikao kama wachawi.
Wachawi.
Kikao cha ECOWAS kilikuwa kifanyike Ghana.
Mhm.
Bunge la Ghana leo lilikuwa lipo mbioni pia kupitisha ushoga. No. Kupitisha sheria itakayopinga nini ushoga.
Mm.
Wakati huo huo kule Nigeria chokochoko mchokonoe pweza binadamu utayaweza. Baadhi ya makamanda walikuwa washaanza chokochoko za kutaka kumpindua rais wao Tinubu, Ebola Tinubu.
Mm. Mhm.
Ikabidi waahirishe kikao.
Mm. Mhm.
Ikabidi waahirishe kikao. Na pia vile vile sababu kubwa ya wao kuahirisha kikao, sababu wanapanga namna ya kuvamia nini?
Kikao cha Niger.
Kuvamia hiyo Niger, lakini hawajapanga jeshi lipi liende, watangulie nini, hawajapanga mambo yote hayo.
Mhm.
Mwafrika utamuweza Mwakilembe, Mwafrika bado watakaa vikao vingi kama wachawi. Yaani hii haya ni mapicha picha tu, bado movie yenyewe watakaa vikao vingi kama wachawi, nakwambia Mwakilembe.
Mm.
Sasa huyu Tinubu tupu tupu apinduliwe Nigeria.
Mm.
Mzee wako huyu. Si mzee wako huyu?
Ah, hapana, ni wako wako wewe.
Sio mzee wako?
Ah, hapana, wewe mzee wako analala.
Si ulikuwa unamsifia mzee ana umri mrefu, umri umeenda lakini ana nguvu.
Nani alisema?
Sasa mzee umri umeenda afu ana nguvu za kunyanyua vyuma au?
Nani alisema?
Tuliniambia mzee Tinubu mwacheni kibaraka mkubwa. Sasa anasema hivi, huyu mzee sawa?
Mhm. Mm.
Huyu mzee anataka avamie Niger, sawa?
Mhm.
Hatamaliza muda wake madarakani mzee.
Ndio.
Huyu haongozi mihula miwili Nigeria.
Kwa hiyo wamemchoka.
Mimi nimekwambia hivi, sisi ni wazee wa Buziku.
Mhm.
Sisi ni wazee wa Buziku. Huyu mzee hataongoza mihula miwili Nigeria.
Mm.
Kwa sababu haiwezekani wewe unataka kuvamia, unataka yeye unataka usababishe balaa.
Mhm.
Eti kwa masa ya Mfaransa mpumbavu tu yule.
Si bosi wake.
Wala Ufaransa maandamano mwaka mzima, tangu mwaka mwezi tatu maandamano mpaka mwaka huu, miaka miwili wanaandamana. Maandamano yenyewe yamewashinda pale Ufaransa. Sembuse huko.
Si.
Baada ya Vladimir Putin kutoa onyo kali.
Eh.
Maana ametoa onyo kali.
Mhm.
Na kumbuka yule mfua vyuma akionya jambo.
Eh.
Sio kama naonya kujifurahisha.
Mm.
Putin akionya ameonya. Makema nafanya masuala. Unafikiri Putin mtu wako. Akionya ameonya yule mzee.
Eh.
Amesema hivi. Oho, guseni muone.
Mm.
Amesema ole wenu.
Waguse hiyo Naija waone.
Wanakuwa amesema hivi, ole wenu.
Eh.
Nataka nani? Guseni muone hapa.
Aha.
Guseni muone mtakachotokea. Kumbuka Vladimir Putin aliwahi kusema kwamba angekuwa madarakani yeye Gaddafi asingeuawa.
Eh. Eh.
Tulikuwa sasa hivi tunacheka naye Gaddafi sasa. Mimi nilikuwa nishaenda Libya tayari.
Mm. Eh.
Gaddafi asingeuawa.
Sasa alikuwepo madarakani kipindi yule mpuuzi huyu anajifaa sasa na kenua kenua tu meno. Mimi namchukia kwa jambo moja tu.
Ah.
Mimi tu ana ujinga mwingi.
Mhm.
Mimi tu hajui uhusiano wa Afrika na Urusi. Hajui Afrika iliingia gharama, viongozi wote wamekufa kwa sababu ya kusimama na Urusi.
Mm.
Gaddafi anaondolewa, mimi tu yuko tu madarakani anashangaa shangaa pale, anakenoa kenoa meno. Sasa je, Vladimir Putin ataruhusu kweli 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 aruhusu pale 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 nani pale? Sasa akiruhusu wengine sio wamekufa wote.
Eh, ndo manake.
Akiruhusu wale wengine wamekufa wote. Ndio maana
Lakini taarifa ni kuwa Wagner wamesema wako tayari kupambana na Magharibi.
sasa wale kwani nafikiri wameanza leo wale Wagner wamepambana na magharibi kuanzia Syria, Venezuela 2018.
Eh. Eh.
Sawa. Haya, uje huko Afrika huku, Sudani huko, Afrika Kati huko, Burkina Faso, Mali huko, Chad huko, Mauritania huko wapi?
Mhm.
Nenda Ukraine huko. Kwa hiyo Wagner kwani yaani wa magharibi wanatafuta Wagner.
Mm.
Marekani anatenga milioni 200 kupambana na Wagner bana Afrika.
Mhm.
Sio unaelewa? Sasa unafikiri hapo kimya Makelele, hapo kimya.
Mm, wanani?
Wagner hapo kimya, wanasikia tu kwa tunavamia, wanasikia wale watu wanaongea kama walevi.
Eh. Eh.
Tunakuja tunavamia. Wagner hapo kimya.
Wanawaangalia tu.
Hapo kimya Makelembe. Watu wanaongea nini? Wale sio kazi sio mandazi.
Eh.
Wale wanazoa let the music play.
Uh-huh.
Bas. Sasa kipigo kimetembea ambacho cha kawaida.
Eh.
Kipigo cha mkoko tunasema.
Mm.
Kwa ndugu yangu Mwakilembe, mzee wako Tinubu ama Tinubu huyu yupo katika hatihati ya kupinduliwa huko nchini Nigeria.
Wacha apinduliwe tu. Oi.
Lakini sakata hili limezimwa ama limezuiliwa na baadhi ya makamanda, na wameonya kama walivyoonya huku.
Eh.
Nasikia na nyie mmeonya huku.
Eh, eh. Huku kuna onyo limepita huku.
Basi na kule ndio hivyo hivyo, watu wameshaonywa.
Mm.
Wameshaonywa kwamba habari hizo ni za uongo.
Mm.
Mwakilembe, nikusomea kidogo.
Mhm.
Somea kidogo ndugu yangu.
Sawa.
Yakasema wewe mpoki huyu sasa. Somea kidogo hapo. Jeshi la Nigeria laonya kuhusu njama za kuchochea jeshi kumpindua Rais Tinubu.
Aha. Eh.
Kamanda mkuu wa jeshi la Nigeria anasema kuna njama kutoka pande tofauti kuwachochea wanajeshi wa Nigeria kupindua utawala uliopo unaoongozwa na Bola Tinubu.
Aha.
Msemaji wa jeshi la Nigeria, hata hivyo, aliambia kuwa jeshi halionyeshi kutoridhishwa na mfumo uliopo nchini humo na haitakubali kuhusika katika vitendo vyovyote vile dhidi ya utawala wa Tinubu wa sasa.
Mm. Mm.
Tinubu mzee wako huyo anacheka. Mwakilembe, nisije nikaongea sana mimi. Mimi naomba niishie hapo ndugu yangu.
Sijui kawakwaza watu bwana.
Nisije nikawakoza watu ndugu yangu Mwakilembe.
Haya, mimi nakushukuru bwana.
Asante sana ndugu yangu.
Haya.
Haya.